Wote tunajua sera ya afya ya taifa, kila kata kuwa na kituo cha afya. Hivi sisi watu wa Majohe ni wakutibiwa Pugu? Hivi sisi watu wa Majohe ni wakutibiwa Buyuni? Hivi sisi watu wa Majohe ni kutibiwa Kisarawe? Hata kidonda tukafunge Mnazi Mmoja, hili haliwezekani. Tunajua serikali ilishatoa bilioni 7 ni pamoja na vibao kwa ajili ya kodi ya makazi, lakini wenzetu wamefanya ni mradi, hili halikubaliki.
Vijana, kuna pesa za mikopo ambazo zinapatikana na manispaa, lakini haziwafikii vijana wengi kwa wakati husika. Kuna ubaguzi wa kupeana zile fursa za mikopo. Kwa hiyo mgombea wetu atakuwa kioo, atakuwa pia sauti kuhakikisha kwamba mikopo yote ya vijana na wakina mama pamoja na mahitaji maalum kama walemavu inaweza kuwafikia kiukaribu na pasipo kuangalia matabaka.
Mimi naitwa Samuel Azaria Mnyela, mgombea udiwani kupitia chama cha NCCR Mageuzi, udiwani mdogo wa marudio kata ya Majohe. Sisi wote ni mashahidi. Tunajua wakati wa masika Majohe inakuwa ni kisiwa, inakuwa kama sio sehemu ya Tanzania. Hilo tutakwenda kuliondoa ifikapo Disemba 17. Weka kula vema, rudi nyumbani, tuijenge Majohe mpya. Wote tunajua sera ya afya ya taifa, kila kata kuwa na kituo cha afya. Hivi sisi watu wa Majohe ni wakutibiwa Pugu? Hivi sisi watu wa Majohe ni wakutibiwa Buyuni? Hivi sisi watu wa Majohe ni kutibiwa Kisarawe? Hata kidonda tukafunge Mnazi Mmoja, hili haliwezekani. Wote tunajua maji yameshaingia ndani ya kata Majohe, lakini kwenye baadhi ya sehemu, na hata wanaohitaji kuingiza inakuwa ni kwa gharama kubwa. Tutaweka mapendekezo iwe kati ya shilingi 150,000 mpaka 180,000 ili kila mtu aweze kupata maji ndani ya kata ya Majohe. Mbinu tutakayoitumia ni kumobilize watu, lakini serikali itaweka mkono pale ilipopungua ili kila mtu aweze kupata maji ndani ya kata ya Majohe. Unajua serikali ilishatoa bilioni 7 ni pamoja na vibao kwa ajili ya kodi ya makazi, lakini wenzetu wamefanya ni mradi, hili halikubaliki. Nimefanya utafiti mikoa ya Iringa, nimekwenda Dodoma, nimekwenda Bukoba, nimekwenda na baadhi ya mikoa jirani ya Morogoro, vibao ni bure. Tukubaliane, kama ni aina ya kibao mtu anataka kuweka cha dhahabu, anataka kuweka cha shaba, anataka kuweka cha silver, liwe ni pendekezo lake, lakini kibao iwe ni bure. Wazee hasa kuhusiana na zile kaya maskini kupitia TASAF. Nimefanya utafiti ndani ya Majohe nzima, nimefanya kampeni ndani ya wiki 2, sikukuta hata mzee aliyewahi kupata hata shilingi kupitia TASAF. Tafsiri yake Majohe haina wazee, tafsiri yake Majohe haina maskini, sio kweli.
Naitwa Frank Rugwana, mwenyekiti wa vijana taifa NCCR Mageuzi. Kwanza kabisa kama mlivyomsikia mgombea wetu diwani kwenye kata ya Majohe amezungumza vipaumbele vingi sana ambavyo viko karibu sana kijamii na jamii inataka kusikia katika maeneo hayo namna gani ambavyo wanaweza kusaidiwa. Lakini kingine pia tumeweka pia umakini mkubwa sana kwenye swala zima la vijana. Vijana, kuna pesa za mikopo ambazo zinapatikana na manispaa, lakini haziwafikii vijana wengi kwa wakati husika. Kuna ubaguzi wa kupeana zile fursa za mikopo. Kwa hiyo mgombea wetu atakuwa kioo, atakuwa pia sauti kuhakikisha kwamba mikopo yote ya vijana na wakina mama pamoja na mahitaji maalum kama walemavu inaweza kuwafikia kiukaribu na pasipo kuangalia matabaka. Hilo ni jambo kubwa na jambo la msingi sana ambalo diwani wetu pia atalisimamia kwa upana sana.